Kutokana na tukio lililojitokeza jana jioni ambalo mimi nilipata taarifa zake usiku. Talipa uzito zaidi tukio hili ambalo limejitokeza jana jioni, mimi nilipata taarifa zake usiku wa jana. Jana nilipokea taarifa usiku ya kwamba majira, kwa kadiri ya maelezo niliyopewa, ya kama saa 12 jioni na ushee hivi, kulitokea tukio naliita la kutekwa, sio kukamatwa, kwa Mzee Ali Mohamed Kibao ambaye ni mjumbe wa sekretarieti ya Chama Taifa. Tukio hilo limetokea eneo la Kibo pale karibu na Tegeta pale karibu na Kibo Complex, ambapo Mzee Ali Mohamed Kibao akiwa anasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga, yeye makazi yake yako Tanga, makazi yake ya kudumu, alikuwa anatoka Dar es Salaam kwenda Tanga, akiwa amepanda basi la Tashrifu namba T 343 EES. Kwa kadiri ya maelezo niliyopewa, gari hilo lilipofika maeneo ya Kibo Complex kwa ajili ya kuchukua abiria mmoja ambaye alipandia pale Kibo Complex, basi likazuiwa na gari mbili. Gari moja nyeupe ikiwa mbele aina ya Land Cruiser kwa maelezo niliyopokea la wazi, na nyuma kulikuwa na gari ndogo nyingine. Gari zote mbili hazikuwa na nembo yenye kuonyesha kwamba ni gari ambazo ziko chini ya nani au chombo kipi cha dola. Na wakashuka watu kutoka kwenye magari hizo mbili wakiwa na silaha. Mmoja kati ya hao watu akaenda kwenye kioo cha mbele cha dereva na akamwambia dereva asiondoe gari, na wawili wakaingia ndani ya gari na wengine wakabaki nje. Wale walioingia ndani ya gari, kwa maelezo ya mashuhuda, ni kwamba walikwenda moja kwa moja kwenye kiti alichokaa Mzee Ali Mohamed Kibao na wakamchukua kwa nguvu, na wakati wanashuka akaongezeka mwingine mmoja ambaye inaonyesha alikuwa ndani ya gari hilo kwa kivuli cha kama vile ni abiria. Akashuka pamoja wengine, kwa hiyo watu watatu wakamchukua wakaungana na hao wengine waliokuwa chini na silaha. Na kwa maelezo niliyopokea ni kwamba pamoja na kumchukua kwa nguvu, walimpiga vile vile wakati wanamchukua. Na awali nilielezwa kwamba hao watu walionekana kama vile ni polisi, lakini baada ya kufuatilia kwa karibu kuanzia jana usiku mpaka leo asubuhi kwa mashuhuda mbalimbali, hao watu waliomchukua hawakujitambulisha kama ni polisi, ila watu waliwaita polisi kwa sababu ya vitu viwili walivyokuwa navyo. Moja, bunduki walizokuwa nazo, lakini pili, kwa kuwa walimfunga Mzee Ali Kibao pingu. Sasa kwa sababu vitu hivi vinatumiwa na polisi vile vile, watu wakasema, washuhuda wakasema kwamba walikuwa ni polisi. Lakini taarifa za ziada nilizozipokea ni kwamba kwenye gari hilo katika eneo la mbele karibu na dereva, kuna abiria mwingine alisafiri na gari hilo ambaye ni askari mstaafu wa traffic anayeishi Bagamoyo. Kwa wakati zoezi hilo linatendeka, dereva akamuuliza yule mtu, kwa sababu anafahamiana naye, kwamba hiki kinachoendelea kiko sawa na hawa ni wakina nani. Kwa mujibu wa maelezo niliyopokea kutoka kwa waliosikiliza hiyo conversation ni kwamba askari huyo mstaafu aliyekuwa ndani ya gari Alisema kwamba kwa aina ya bunduki walizokuwa nazo hao watu waliokuja kumchukua kwenye basi, si bunduki ambazo kwa kawaida hutumiwa na jeshi la polisi. Kwa maelezo hayo niliyopokea, ni bunduki ambazo zinatumiwa na idara ya usalama wa taifa. Na akasema kwa aina ya uchukuaji waliofanywa wa kumchukua bila kuzungumza na mtu yoyote, kueleza sababu za kumchukua, na kwa kutumia mabavu waliotumia na mamlaka waliokuwa nayo kama vile ya kuchukua mamlaka ya basi na yakawa chini yao, hawa wahusika ikaelezwa kwamba kuna mwelekeo mkubwa kwamba ni watu wa idara ya usalama wa taifa. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza na nyinyi, hatujapata taarifa zenye kuonyesha Mzee Ali Kibao yuko wapi na ana hali gani. Tumetuma mawakili wa chama kwa ajili ya kwenda makao makuu ya jeshi la polisi Central, sababu tukio limetokea Dar es Salaam na Central Police iko Dar es Salaam, ili kama anashikiliwa na polisi kwenye kituo chochote cha polisi, polisi waseme wao ndio wanamshikilia. Lakini mpaka sasa hatujapata taarifa iwapo anashikiliwa na katika kituo chochote cha polisi. Kwa hiyo katika muktadha huo, wakati tukifuatilia taarifa zaidi na wakati tukijiandaa kuchukua taarifa zaidi, hatua zaidi, nimekuja mbele ya vyombo vya habari kueleza tu kwamba mosi, kiongozi wetu na kiongozi mwenzetu ametekwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Nitoe mwito kwa IGP wa jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la polisi, kueleza iwapo Ali Kibao ametekwa na jeshi la polisi, waeleze sababu za kumteka, yuko wapi na ana hali gani. Kwa kawaida huwa tunajizuia sana kuzungumza kuhusu idara ya usalama wa taifa. Lakini kwa sheria ya idara ya usalama wa taifa kuna mtu mmoja tunaweza tukamtaja na tukaweza kumzungumza, mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa. Natoa mwito kwake ajitokeze, aeleze iwapo idara ya usalama wa taifa imemteka Mzee Ali Mohamed Kibao. Yuko yaliyoanza kwa nyakati mbalimbali lakini yaliyoshamiri kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, pamoja na matamko tuliyokwisha yatoa kupitia kwa mwenyekiti wa chama taifa mara baada ya matukio ya Mbeya ya tarehe 11 na 12 alipozungumza nanyi hapa tarehe 14 mwezi Agosti, kupitia kwa mkurugenzi wa mawasiliano wa chama mara baada ya polisi kusambaza taarifa ya tuhuma za uongo dhidi ya kilichoitwa kwamba mpango wa Chadema kuvamia vituo vya polisi. Tulitoa matamko na pia katika mkutano maalum na waandishi wa habari ambao mwenyekiti wa chama alizungumza nanyi kuhusiana na utekaji unaoendelea na akazungumzia ambao wametekwa na mpaka sasa bado hawajulikani wako wapi: Deo Soka, Frank Mbise, Jacob Mlai, Dionis Kipanya na wengine. Tulitoa matamko mbalimbali. Kwa uzito wa matukio haya ya utekaji yanayoendelea na yanaendelea kushamiri, Sekretarieti ya chama imeanza maandalizi ya kikao cha kamati kuu ya chama ili kwa tarehe ambayo tutautangazia umma baada ya maandalizi kukamilika, tukutane pamoja kama chama, tutafakari hali ya usalama nchini, ikiwemo matukio hayo ya utekaji, na kufanya maamuzi ya pamoja. Na baada ya maamuzi hayo tutaueleza umma wa Tanzania juu ya hatua za ziada ambazo tutachukua. Lakini pamoja na kusubiri kikao cha kamati kuu ya chama, Chadema inaongozwa kwa mujibu wa katiba ya chama, na katiba ya chama imetoa majukumu kwa wanachama. Ibara ya 5.3 ya katiba juu ya wajibu wa mwanachama, ibara ya 5.35 ya katiba ya chama imesema mwanachama wa Chadema anatakiwa kuwa tayari kupambana na namna yoyote ya uonevu, ukandamizaji, udhalilishaji na ubaguzi. Uonevu huu wa utekaji, ukandamizaji huu wa utekaji unapaswa kuchukuliwa hatua na kila mwanachama wa Chadema popote pale alipo.